Jamii imehimizwa kusimamia maadili ya watoto ili kuendeleza misingi waliojengewa wakiwa mashuleni, hali itakayowasaidia kuepukana na vitendo vya mmomonyoko wa maadili. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam katika sherehe ya kuaga wahitimu wa darasa la saba katika shule ya msingi Diamond yenye uhaba wa madarasa.
Chukue fursa hii kuambia Watanzania wote kwa ujumla muhakikishe kwamba mnaweza kupambana kulea vizazi, kulea watoto ili waweze kuwa watoto bora kwa jamii nzima. Ukiachia tu mbali kupata elimu ya madarasa, lakini pia wameweza kupata elimu ya ujasiriamali, elimu ya dini, ambao kimsingi elimu hizi mbili zinakuwa chachu kubwa ya kumfanya mtoto kuwa mtoto mwema. Mtoto anapokuwa anaijua dini, maanake atakuwa na hofu ya Mungu, na mtoto anapokuwa na hofu ya Mungu, maanake atafanya matendo mema.
Changamoto kubwa tuliyopata shule ya Diamond ni kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi. Kwa mfano shule nzima nina idadi ya wanafunzi 4223 kwa shule nzima. Kwa hiyo unakuta chumba cha kawaida cha wanafunzi 45 kina wanafunzi kuanzia 85 mpaka 120 kwa chumba kimoja.
Tuna mradi ambao tumeuanzisha jengo letu lenye magorofa matatu. Tunaomba wadau wote wa elimu mtusaidie ili tuweze kukamilisha lile jengo na kupunguza msongamano wa watu madarasani.
Azam TV, burudani kwa wote.